Lakini kwa sababu ulienda kinyume na maadili na chenye ilikufanya umconnect ni kwa sababu ya mali, ndio maana nimekwambia nikitoka kwa huyu mwanamke na kuja kwako.
Mali yako.
Sawa sawa.
Niko tu na swali daktari.
Natumai umeniuliza,
Niko na swali daktari.
Hata mimi niko na swali.
umenielewa.
Wacha nikuulize.
Ndio.
Kama dada yangu aliintroduce mtoto wangu kwa baba yake, amekuwa na makosa. Na wenye hulala na baba zao wanajua kwamba huyu ni baba yao mzazi na baba anajua huyu ni mtoto wake na analala na yeye. Hao tuwaweke wapi?
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya. Unajua nimetafuta daktari manzee amekuja. Unajua pia ile siku alikuwa amesema bro, kila mtu atakuja mwenye amehusika kwa historia yote, na finally si umeona venye mambo imeanza kukua.
Eh, manze.
Na alikuwa amepeana siku kama mbili tatu hivi au warudishe vitu, si ndio? Yeah.
Yes.
So kuna ule mwenye ulikuwa umesema atajileta yeye mwenyewe amefika. So kwaja kwanza.
Yes, nimeshukuru sana na nafurahia vile kazi inaenda. Nilikuwa nimewaambia kila kitu ambacho kila mtu ambaye amehusika lazima atajulikana, na kila kitu ambacho kilikuwa kwa giza lazima kitakuja kwa mwanga. Na natumai mpaka mahali mmefika saa hizi mmeshajua kila kitu ambacho kinaendelea, na hiyo ni kati ya kazi yangu ambayo nilikuwa nimewaahidi. Ndio. Na kabla ya hapo pia nilikuwa nimepeana deadline ya Mama Angel. Kuna pesa ambazo nilikuwa nimekuambia hizo mali ambazo kijana alikuwa na alikuwa amenielezea na nikamwambia siku ambayo tutakutana ama siku ambayo nitaonekana, kuna vitu lazima tumalizane hiyo siku, na ndio maana niko hapa.
Hebu kwenda huko tunamalizana nini?
So umetusaidia daktari, tumejua kumbe Jimmy mama yake ni nani nani, story kama hizo unajua.
Hiyo ni kazi ambayo nilikuwa nimeipiga darubini na nilikuwa naipeleka pole pole, na nashukuru mahali imefikia, na nashukuru vile tunaendelea pia. Habari ya Jimmy?
Salama sana. Salama sana daktari.
Naendelea salama.
Naendelea vyema sana.
Ndio. Nimeona ume
Nimefurahia sana kukuona hapa. Hata actually ni wewe ndo nilikuwa nataka tu sana. Wewe ndo unaweza nisaidia na vile uliniahidi utanisaidia.
Yes.
I'm eager for it. Na ni usaidizi tu.
Sasa nilikuwa naomba ukuwe mvumilivu kwa sababu mimi kila kitu naipeleka na utaratibu wake.
Asante.
Sawa sawa, naomba ukuwe mvumilivu kila njia ambayo tutaenda, kila step ambayo tutaenda, kila hatua ambayo tutaenda, ukuwe mvumilivu. Sawa sawa. Habari ya mzee?
Salama sana daktari, nimefurahi kukuona. Nimekuona nikaona mali yangu ikirudi.
Mali gani?
Niko pamoja na wewe. Tutashikana mkono. Bora pia kama kuna masharti ambayo nitakupatia ufuate, alafu tunatumai kila kitu itakuwa sawa sawa.
Naamini hivyo.
Asante.
Naam.
Kumbuka pia last time ukimwambia asiende kulala na Angel, na kumbe ulikuwa unajua kenye inaendelea daktari.
Yeah, nilikuwa nimemkataza na nilikuwa nimejua chenye kinaendelea, na hiyo siku pia nilikuwa kuna mahali nilikuwa naenda. Sasa sikutaka wanasema sikutaka kutapika kila kitu kwa hiyo wakati, lakini najua saizi kila kitu mnajua mahali imefika, si ndio mzee?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Huyu ni nani sahi kwako?
Huyu daktari ni ngumu kuelezea. Ni ngumu kidogo.
Niambie tu, tuko hapo watu wakubwa, unaweza nielezea ni nani kwa saa hii vile tunaongea hivi?
Kwa saa hii nimesikia, nimeweza kuelezewa.
Umejua. Umesikia ama umejua?
Nimeweza kuelezewa mpaka nimestuka sana. Ati huyu ni msichana wangu.
Usiniite msichana wako.
Bado hujashtuka.
Usiniite msichana wako tafadhali.
Huyu ndio baba yako, imagine.
No, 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 no. Mi sina baba.
So akuite aje?
Mi sina, asiniite.
Asikuite. So wewe ni
Sasa
Actually, mimi I want to get rid of everybody here. Nataka tu kuwa cut off. Everybody and everything here is toxic.
at least you have known who your father is. You're just free to go.
He's not my father.
You're just free to go.
Aya.
mama ya Jimmy, habari ya wewe?
Ulimleta.
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Ushainiona mahali kweli?
Nimesikia unaitwa daktari, unatibu nini?
Sasa ndio maana niko hapa, tutasaidiana tu hapa na pale mambo, wakati kila mtu atahitajika ndio utajua mahali nitahitajika.
Kwani kuna wagonjwa hapa?
Hamuna tatizo. Jimmy, umepata mama yako?
Tuseme tu ndio. Ni nini unafikiria sana?
Daktari uniruhusu tu niseme hivi. Kwa sahii bado nimechanganyikiwa kidogo, lakini ni wewe peke yake unaweza niambia kama Huyu ni mamangu mzazi. Juu mi nimejua, nilikuwa najua ni huyu ati mamangu mzazi. Tena nikajua huyu ni babangu mzazi, sasa najua, sasa naambiwa tena si babangu mzazi. Nimechanganyikiwa sana daktari.
Huyu ndo mama yako. Ndio mama ambaye aliyekuzaa, lakini ni kati ya wazazi ambao wanapatanga watoto wanaona ni kama ni laana.
Maji.
Wakati kuna watu hapo nje wanatafuta watoto usiku na mchana. Unajua kuna watu wanatoka hapa Kenya wanaenda India kutafuta watoto, lakini kuna watu wanapata watoto.
Exactly. Ya akaamua anizae, ape sister yake.
Sasa mtu mwenye hakukuwa nikizaa atakwambiaje venye nilikuwa nafikiria hiyo wakati?
Ndio maana anaitwa daktari. Ndio maana anaitwa daktari.
Hakukuwa nikikuzaa.
Ni sawa, haina shida, hamna tatizo, lakini we jua ulini abandon. Hata sahii, hata kwanza hata sifeel hata kukuita kama mamangu.
Na si nilikupatia masababu zangu.
Acha nikwambie my sis, utasumbukana. Mwenye amevuruga hapa wote. Kwanza hiki kimzee hiki. Hiki chenye kinajiita sijui ki Yohana Mbatizaji, sijui kinatoka wapi hiki.
Anatujuaje huyu sasa?
Imagine huyu na hata ametuvuruga hapa pamoja na huyu mwenye makamera kamera zake hapa.
Sasa tafadhali, nimeshukuru sana kwa nyinyi wote kukua hapa, kwa sababu nilikuwa natamani sana,
Sawa tu.
Jishukuru mwenyewe.
ni mtoto wangu, nilikuwa natamani sana nikikuja at least uwanja ikuwe sawa, kila mtu ambaye amehusika akuwe hapa sawa sawa, na nimeshukuru sana. Sasa na mara ya mwisho tukiongea, Mama Angel tulikuwa tumeongea na kuna mali ambayo kuna vitu mingi sana ambayo huyu mtoto uko nazo ambazo zilipitia kwa mtoto wako.
Usiniite. Ulikuwepo akinipea.
Sawa sawa.
Ulikuwepo.
Sawa sawa. Mtoto wako nilikuwa naomba tu nijieleze, alafu ikifika wakati wako, ikifika wakati wako tutajieleza.
Ati mimi mtoto yako ona aka kazee.
Sawa sawa.
Sasa ni mkubwa wako.
Usinisumbue pia wewe.
Sasa ile ulikuwa
Sawa sawa.
Usiniletee.
unataka kuchapa anti yako huko, unajua ni mkubwa wako.
Hebu muulize Salome, muulize.
Kubwa wako.
Honestly speaking, if you guys were so wise, hamge come up na plan that ilikuwa so foolproof hamgepatikana. Sasa juu mshapatikana, si give it up and maybe look for another way.
Na wewe naye nyamaza, u make sense.
Nyamaza, si wewe
Now
Sitanyamaza.
Tulieni daktari aamue.
daktari.
Mshapatikana.
Unaongea nini?
Tulieni daktari aamue.
Tafuteni njia ingine.
Umeanza kupungukiwa akili Angel.
you are talking.
Tafuteni njia ingine.
Sikukufunza hivyo.
Si unyamaze basi, daktari
Tafuteni njia ingine.
Now you are talking.
aongee basi. Si wewe umesema
I like that.
Hii daktari aongee atusaidie.
I like that.
Na huo ndio ujinga ambao ulikuwa kwa
At least
Wewe na wewe unasaidiwa,
kichwa chako, utaenda kulala na baba
first time.
Daktari, si
yako.
unasaidiwa aje?
mutulie.
For the first time, I like that.
Tutasaidiwa usiku, si munyamaze.
Unakaa tu kama huyu mjinga
Unasaidiwa aje wewe?
Tusaidiwe. Si mali
mwenzako, huyu babako mjinga. Ona
Unasaidiwa aje?
yangu ipatikane.
network venye zimepotea.
Mali yangu ipatikane.
Unatusi tena Angel
Mali yako gani?
Wewe kila wakati mali yangu, mali yangu, mali
sasa Angel.
Ni mali mingi na nimetafuta na jasho mingi sana.
yangu.
Sasa huyu ni mama yako.
Sasa
Ndio maana unanuka jasho kila wakati.
So upanguze hizo jasho.
Tulieni.
Tulia basi, tulieni basi. Sawa.
I like that, Angel. I like that.
Sasa ndio nilikuwa nawaambia kwamba nimeshukuru nyinyi wote mko hapa na kila mhusika ambaye nahitaji ako hapa.
Jishukuru mwenyewe.
Sasa kumaanisha hata nikipeana ratiba ama nipeane procedure vile kazi yangu itaenda, hakuna excuse kwa sababu kila mtu ako hapa.
Ratiba gani daktari?
Sawa sawa.
Hapa upati kitu, hakuna mali narudisha.
Uko sure?
Haina shida, lakini naanza na wewe tafadhali. Hata hivyo ndio na ni vizuri nitaanza na wewe.
Anza na mimi niko hapa, mimi haunistui. Haunistui wewe kazee, haunistui.
Sasa nataka tuanze hivi. Mtoto wangu Jimmy, ulikuwa umeconnectiwa na mwanamke.
No.
Salome twende.
Sawa sawa, hakuna mahali utaenda. Kuna mahali ambayo ulikuwa unapewa mwanamke mna invest na yeye ambaye mama yake alikuwa anachukua. Na nikipiga darubini sawa sawa, wakati tunaongea hivi, kuna pesa ambazo ako nazo kwa bank.
Yeah.
Sawa sawa, kuna pesa ambazo ako nazo kwa bank.
Ni zako.
Kuna shamba ambaye alinunua. Sawa sawa, na kuna nyumba mahali pia kwa pesa zako ambazo najua wakati pia napiga darubini.
Yeah.
Sawa sawa. Na kazi yangu vile mnanielewa, naendanga step by step. Na kwa sababu ndiye amekuwa na mdomo sana na yeye ndio anajaribu
He.
Yeah.
kama kunifokea.
Ni wewe uliniwekea mdomo.
Sawa sawa, nitaanza na yeye. Nitaanza na yeye kwa
Anza nione, anza
Ndio ingie kwa mzae
sababu
nione daktari.
umsaidie.
Asante sana.
Anza, anza daktari nione.
nikishaanza na yeye sasa ndio nikuje hapa.
Huwezi tangulia na mimi daktari.
Wewe
Tulia tu.
Mambo yangu ni step by
Wewe
shida yako ni gani?
step.
unapewa nini sasa?
Daktari, si huwezi sasa na mimi.
Mambo yangu ni pole pole.
Na ndio nimeumia zaidi.
Wewe tulia tu.
Tafadhali naomba uniruhusu, nitaanza na mali ya kijana ambayo iko kwa huyu mama, alafu
Nani hapana. Ni wewe uliitafuta.
Hiyo mali.
baada ya hapo nitakuja kwako.
Na mali yangu ndio ilitangulia.
As long as utakuwa mvumilivu, na kama kuna masharti kidogo kidogo hapa na pale nitakuwa napeana, ukuwa unafuata.
Mimi amnistui.
Sawa sawa, utakuwa mvumilivu, utakuwa mwaminifu.
Kweli daktari. Nitakuwa mvumilivu daktari. Nitakuwa mwaminifu.
Haya, naomba sasa utulie. Sasa tukirudi kwa mama Angel, tafadhali nishakupeana ratiba.
Unarudi ulikuwa umeenda wapi?
Alafu sasa baada ya hapo tutarudi kwa
Huyu mama ya Jimmy sasa.
Afanye nini?
Tukitoka hapo tunarudi kwako.
Nifanye nini?
Achana na huyu Salome, hana kitu, hana jipya.
Naomba ujitayarishe.
Achana na huyu.
Nifanye nini?
Kuna vitu vingi ambazo zimetokea kwa mzee zikapitia kwa huyu mtoto zikafika kwako.
Huyu mwenye nimemlelea mtoto, mnanitisha vitu gani?
Tahiri ningepea hizo vitu wewe.
Sasa
Zichukue.
Nasikia venye Angel anasema ili hata angepea mama yake.
Hata ama kwangu na atapata bag zake nje huyu. Huyu mwenye anatangulia mdomo.
Mimi ndio mimi, wewe si wewe unanifukuza, mimi ndio natoka. I'm the one moving out.
You will find your things outside.
Na natoka na kila kitu yangu, natoka na kila kitu yangu.
Vitu zako nje. Utazipata nje. Utazipata nje.
Nimechoka kusikia hizi magombano
Sawa.
Ni sawa, wacha
mingi sana.
Mtoto yangu.
Sawa, daktari unasema aje?
tuone kama atarudisha pesa zetu.
Matipenda daktari nafasi yako.
Hakuna pesa narudisha pia wewe Salome.
Wewe nyamaza.
Kuna kitu nilikuwa
Wacha tuone kama atarudisha pesa zetu.
Tulia tu daktari aendelee. Tulia.
kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuelezee na ndo uelewe kwa nini nikisema nikimaliza huku narudi kwako. Ni hivi. Wewe ulikuwa unajua huyu mtoto Angel baba yake ni huyu. Ungekuwa mwanamke wa busara na ungetaka labda kujitoa kwa mitego kama hii, ungemwelezea kuanzia mwanzo, mwambie huyu ni baba yako na nimeona ako na mali ama nimeona ameanza kukua, tafadhali enda kwake na umuintroduce kama mbaba na mtoto. Hapo hakungekuwa na kesi yoyote, na hapa ningekushikia nguo sawa sawa. Lakini kwa sababu ulienda kinyume na maadili na chenye ilikufanya umconnect ni kwa sababu ya mali, ndio maana nimekwambia nikitoka kwa huyu mwanamke na kuja kwako, sawa sawa.
Mali yako.
Niko na swali daktari.
Natumai
Niko na
Hata mimi niko na
umeniuliza,
swali daktari.
swali.
umenielewa.
Wacha nikuulize.
Ndio.
Kama dada yangu aliintroduce mtoto wangu kwa baba yake, amekuwa na makosa. Na wenye hulala na baba zao wanajua kwamba huyu ni baba yao mzazi na baba anajua huyu ni mtoto wake na analala na yeye. Hao tuwaweke wapi?
Na ndio maana niko hapa na ndio nimekuja kurekebisha. Na kurekebisha nimeanza na watu kama nyinyi ambao mnajua chenye mnafanya, sawa sawa. Alafu unajua sitaki kuropoka kila kitu.
Ropoka daktari, roboka, ropoka.
Sitaki kuongea kila kitu kwa sababu ukijibizana na mjinga pia unakuwa mjinga.
Daktari sema tafadhali. Usijibizane na huyu mama.
Ukijibishana na mtoto unakuwa, alafu pia unajua nikikuuliza swali unajua jibu na unakwepa jibu, hiyo pia ni kama madharau.
Changanyikiwa sana.
Nani mtoto hapa? Sisi wote watu wazima hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa Mama Angel, niko kwako.
Usiniite, nimekwambia usiniite we mzee.
Alafu nikitoka kwako naenda kwa huyu. Tafadhali.
Kwani umeenda wapi? Endesha basi gari yako ukikuja kwangu. Kama pia wewe unataka kukua kwa kwangu.
Mtoto wangu, najua umekuwa na siku mrefu kujaribu kusolve hizi mambo. Lakini mahali imefika ni hivi. Kuna pesa ambazo ziko kwa bank ambayo hiyo ndio naanza naye, ambayo ni ya Jimmy.
Hiyo ndio naanza nayo.
Na hiyo mtoto yangu siwezi toka hiyo bila hiyo, kwa sababu najua anaweza access hizo pesa tukiwa hapa.
Huwezi toka bila hizo pesa, kwani ni zako, ni wewe ulizitafuta.
Sasa juu documents hatatembea nazo kwa sababu nendanga step by step.
Mpaka kamzee yake.
Sasa hiyo natoka nayo, Jimmy aende ajipange, kwa sababu unaona vile amekaa, pesa yote iko kwa mikono ya watu. Pesa yote iko kwa mikono ya watu, niko hapa. Sawa sawa.
Wewe naye uko na wewe ndio umeleta hizi shida zote muone.
Nyinyi mnafanya vitu mbaya.
Mimi nimemaliza yangu.
Utatajirika, utatajirika baada ya hii, utatajirika ama baada ya kujua hii ukweli yetu umetajirika.
Mimi sina haja nayo, mimi sina haja.
Nini umepata?
Hakuna kitu. Mimi nasaidia huyu.
Na sasa ulikuwa unataka hiyo, hakuna kitu. Unamsaidia ni mtoto wako, ni babako.
Sawa tu.
We ni wetu.
Badala unyamaze tu, hizi vitu ziende tu smooth.
Nyamaza pia wewe, umebebewa akili na hao wajinga.
Unaona nimetulia juu najua in the next some couple of minutes I'll be getting my things back. And you will regret why I'm just looking at you like this.
Utaona. Nangojea kuona, mimi sistuki.
Unaona?
Mimi ni mti mkavu, sichimbwi dawa.
Ah, nice, nice, nice. Unaona vile nakuangalia tu sahi.
Mtoto yangu.
Sawa daktari endelea.
Mtoto yangu, ungekuwa mtu wa busara, ungekuwa nimeona ako mpaka na simu, kwa sababu nasema mimi chenye nafanya kazi yangu inaendanga step by step.
Funga macho. Simu ulininunulia?
Ungekuwa umeshaanza process sawa sawa. Ungekuwa umeanza process, uchukue account number, utume zile pesa ambazo zinahitajika.
Hakuna pesa natuma.
Alafu baada ya hapa tukikutana kesho ukuja na zile vitu ambazo zenye zinahitajika pia.
Wewe nafikiri umechanganyikiwa wewe mzee.
Document.
Hakuna pesa natuma. Hakuna.
Uko sure utatuma?
Wewe usiniulize.
Mtumie account bro.
Uko sure utatuma? Nakutumia account sahi.
Ni jini.
Nakutumia account sahi.
So tukupewa upewa command ujikune ama upewe nini?
Kwenda huko mbio usiniulize.
Urudishe.
Tuma chochote, hakuna kitu kinanisumbua.
Haya.
Jimmy,
Sishituki.
Sawa.
naomba hii account ambayo unatumia ya bank, naomba mtumie, siko na namba yake, mtumie kwa message,
Akutumie.
Tuma
Akutumie do.
Mtumie atume pesa hapo.
iende kwa account kajitoe kutumie pesa.
Alafu mzee, naomba hata kama kuna mali ambayo itarudishwa leo, usiingie na tamaa, kwa sababu wewe pia kuna vitu mingi ambayo inafaa nikushughulikie hata kabla hiyo mali yako kurudi.
Huwezi nishughulikia leo.
Ndio maana mzee nimekuambia
Step by step mzae.
Naumia daktari.
utulie.
Na hiyo mali ni mingi daktari.
Sasa ukikuwa na tamaa tutaachana, nitakuachia hapo.
Sio tamaa, ni kuumia.
Ndio maana unaumizwa wewe.
Sio tamaa, ni kuumia.
Unaumia wapi?
Mali yangu.
Umelelewa mtoto, unaumia wapi?
Ukishatuma uniambie ndio tuone vile tutaendelea
Tuma ndio hii hadi daktari.
Sawa. Poa.
kazi, kesi inaendelea.
Sawa, mtumie do.
Mimi nataka tumalizane.
Chunguza maisha ya watu.
I just want to get out of here. I want to be done with this. I want to be done with everybody here. Juu kwa nini tunaekeana masiri? I'm a very easygoing person na kama umenisikiza vizuri, tumekuwa tukisikizana vizuri na kila mtu. And I've been respecting kila mtu.
Ni huyu Angel, shida ni haka.
Lakini mbona mniekee masiri mimi?
Wewe ungeshaenda tu juu sasa you are really saying nothing because already you have known your father, who your father is, and you have known you are sleeping with your dad and
Mbona mniekee masiri mimi?
Na hiyo imekuuma, ulikuwa unataka kulala na yeye.
Kwa nini? Okay,
umetamani sana kuenda,
Wewe ulikuwa unataka
niko na
siuende
kulala na yeye.
swali.
Acha huyo
tu, siuende.
Niko na swali.
apewe command. Aha.
Niko na swali kwako. Kwa nini yeye anani address? Kuna mali yake niko nayo yake.
You wanted to go, siuende. Ulikuwa unataka kwenda, wewe enda. Wewe hata in fact hata hufai kukua hapa.
Niko na mali yake mahali. Hapana,
Daktari
I don't know what
mbona anani
fanya jambo.
you're doing here.
address? Mbona
Momo.
Huyu.
anashughulika na vitu zangu?
Daktari fanya jambo.
Sawa, tulia. Kesho daktari basi afanya kazi. Bro,
Daktari nafunze huyu kustick his nose in his own business. Ndio maana hata anatokwa pesa na wasichana and then anapata ni sister yake.
Oh wow. Wow.
Sawa Angel, Angel.
She's not my sister, but for your information, sawa? She's my cousin.
Alafu anakuja kujua bado ni kazini yake.
Angel.
Yeah, nimekwambia
Angel, sikia unaongeleshwa.
Angel. Naomba kama unaweza chukua mamako mwende mkaongea hapo kando kidogo, kwa sababu uende uongee na mama yako arahisishe kazi.
Kama afanye aniongelesha nini kwanza?
Sawa sawa, arahisishe kazi kwa sababu
Arahisishe kazi.
Wanakusumbua juu ya peanuts. Mnaweza warudishia hiyo
Chana
unajua
pesa tu, we can always make money.
warudishie.
katika huduma yangu,
Warudishie Angel.
Tulia tu.
Hakuna pesa unarudisha.
katika huduma yangu kitu ambacho inasikianga uchungu ni wakati napanisha mtu. Mimi sifurahi. Yeye ndiye anakuanga the last option.
Ulipanisha hao wajinga, not me.
The last option inakuanga kupanisha mtu. Na sitaki kufika hapo kwa sababu naona kila mtu anaweza rekebika kwa dunia. Sawa sawa, kila mtu anakuanga na chance ya kurekebika.
Sema huna fair we mzee ya kufika hapo. Ukituambia sisi eti sitaki kufika hapo, sitaki kufika hapo. Nisema umeshindwa, huwezi.
Nimemaliza yangu.
Haya.
Hakuna kitu najua.
Bro, unataka command gani? Ndio sasa asikie.
nataka bweke.
Nani abweke? Nani abweke?
Kosha utabweke.
Unajitoa network, unachanganyikiwa wewe.
Ukosha utabweka.
Honestly, okay, I don't believe in all this, but I'm waiting for the show.
Kosha. Oh.
So mimi nangoja nione nini nitafanyika.
Hiyo kubweka inatoka wapi?
Hata mimi sijui Salome.
Hata mimi sijui sasa inatoka wapi.
Sijui.
Kuweka mali.
Wewe umeona mtu akibweka?
Sikia huyu kubweka mali. Mali tu ndio iko kwa mdomo yako.
Mtoto yangu
Kubweka mali.
Ni kama huyo ameanza kubweka.
na kusi tafadhali, na kusi kama unaweza ongea na yeye tafadhali, kwa sababu kama unaweza ongea naye, kwa sababu mimi sipendi kufika
Mimi nimeongelesha. Si amekataa daktari, bwana command.
Ama niende.
hapo, sipendi kufika hapo.
Daktari, we are waiting for the show. Nataka kuona if it's working, because if it's working, she should be punished.
Ati atabweka. Mimi hakuna kupunishment. Ni nini? Huyu mzee wa koti ndio mnanitishia naye.
Salome. Hey, my sister.
Si hata muitishe radi. Ati mzee wa koti tu ndio.
Imagine. Hizo ndio vitu zinatisha watu. Eh?
Kubweka hujaona mtu akibweka.
Kwenda huko pia wewe.
Wewe unaona tu dogi.
Si ubweke tuone. So ubweke. Bweka kama wewe ni mlinzi wa getini.
Sasa atainama akuwe dogi abweke.
Unasema tuitishe radi. Hata mimi ningekuwa radi singetaka kukugonga. Tafadhali.
Naona wameanza kunifanyia mzaa,
Because siongeki.
Wameanza kukufanyia mzaha.
wameanza kunifanyia mzaa, na ikifika hapo hiyo ni kukosa heshima.
Sawa daktari.
Kwenda huko heshima gani naitaka? Wewe mwenyewe una heshima.
Wacha mimi nifanye kazi yangu,
Ona kakoti Kenya
Bro.
kila mtu afanye kazi yake tafadhali.
kabadilishagwi.
Sasa umesema unataka kubweka.
Nataka bweke.
Sasa ongea na daktari akupee command, upeana huko.
Sawa.
Upate doo yako, sawa?
Ati command.
Eh?
Ati command.
Hata mimi nashangaa si ameshuka nazo wapi?
Ucommand nani wewe mtoto tumelea?
Haya, sawa.